Njia mojawapo ya kuonyesha kwamba wewe ni mwathirika wa kisaikolojia ni haujijui, wewe una matatizo ya afya ya akili na haujijui, ni pale ambapo utasikia jambo, aidha wewe unalijua au haulijui, kuta tu wenzio wanaongelea, iwe ni kwenye ofisini, sehemu yoyote ambayo kuna mkusanyiko wa watu, au kwenye social media, ukalisikia, unakuwa mkali sana kurespondi kile kitu. Yaani unakuwa mkali, unahisi kama moyo unawaka moto, mwili unatetemeka na unarespondi kwenye upande wa negative. Yaani kabisa mpaka mtu mwingine anaweza akajiuliza kwa nini huyu kila akisikia hichi kitu anakuwa hivi? Sijui unanielewa? Mpaka inafikia tu watu wanaanza kukuchora. Wewe mwamba, kwa nini tukiongelea hichi kitu anakuwa hivi? Kwa hiyo utajikuta kwamba kuna watu wengine ni wepesi wa kusoma watu, wataanza kujua kwamba wewe hichi kitu kina historia kwenye maisha yako, au kuna kitu kimekutokea kwenye maisha yako, au sasa hivi kuna hali fulani utakuwa unaipitia, kwa wepesi wa kusoma watu. So rafiki yangu, ukijiona uko hivyo, jitahidi sana uhudhurie kwenye hizo clinic, nenda hospitali.